Mtazamaji wa Kiswaga Media, karibu tena wakati mwingine katika uchambuzi wa mpira. Mi naitwa Fredi Roy Kiswaga, niko na daktari wa soka Khalid Mtumbuka. Khalid, mambo vipi?
Ni safi, niko poa kabisa.
Uko vizuri?
Ya, niko vizuri.
Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Hii ni Kiswaga Media, unaweza kutufuatilia kupitia akaunti yetu ya YouTube @KiswagaMedia, vile vile Instagram, TikTok pamoja na Facebook tunapatikana katika Kiswaga Media. Lakini usisahau kwamba uchambuzi huu wa michezo tumeshikwa mkono na Kiswaga Insurance. Wanapatikana Mwenge ITV nyuma ya jengo la Dora Tower. Wao Kiswaga Insurance wanakuambia bima chap kwa haraka. Unaweza kuwacheki kupitia namba 0715171086. Khalid, leo tunaenda kuitazama Young Africans.
Naam.
Tunakumbuka dirisha kubwa la mwezi wa 5 wa 6 hapo mwaka huu waliweza kufanya sajili na sehemu kubwa walisajili wachezaji 11 katika kuziba baadhi ya nafasi za wachezaji walioacha na vile vile kuboresha kikosi chao katika kuelekea msimu wa 25-26. Sasa kabla tujafika katika dirisha dogo ambalo linategemea kuanza, tuangalie hawa 11 ambao Yanga waliowasajili, yale malengo ambayo walikuwa wameyaweka, mategemeo na matarajio yamewalipa?
Ni mchezaji mmoja pekee ndiye ambaye ameingia kwenye kikosi kati ya hao 11 ambao wamesajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili.
Ndio.
Na kwa msimu huu Young Africans kwa sajili ambazo wamekuwa wamezifanya, kimsingi asilimia 99 hazijafanikiwa kutoa kile ambacho walichokuwa wamekihitaji.
Ndio. Ndio.
Na kushindwa kutoa walichokuwa wanakihitaji, maana yake tunasema wamefeli kwenye sajili za msimu huu. Na usajili mmoja tu ambao umefanikiwa ni usajili wa MOHAMED HUSSEIN TSHABALALA.
Ndio.
Huu ndio usajili ambao umeingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans na anagombania namba na Chadrack Isaac Boka kama beki wa upande wa kushoto.
Mayday Mayday huyo.
Yes. Kwa hiyo kimsingi ni usajili wa mchezaji mmoja pekee ndio ambao umelipa kwa upande wa Young Africans kati ya wachezaji 11 ambao wamewasajili kwa msimu huu kuelekea kwenye msimu wa 2025-26.
Kwa hiyo hadi tunachotaka kukisema ni kwamba wewe umeona ni mchezaji mmoja tu ambaye amewalipa, licha ya kwamba Young Africans wamebadilisha kocha, walikuwa na Romain Folz, saizi wana huyu Pedro. Huoni kwamba labda kubadilisha makocha napo kumechangia kuonekana kile kikosi chao walichokitegemea labda kimeeleza kuleta mushkeli kidogo?
Hapana, kwa upande wangu mimi ni sajili ambazo wamezifanya zimeshindwa kuwa na kitu cha ziada ili kuwatoa wachezaji waliopo, kwa sababu asilimia kubwa wachezaji ambao wanapata nafasi kwenye kikosi cha Young Africans ni wale wale ambao walikuwepo msimu uliopita na ni wale wale ambao walikuwa kwenye kiwango bora kwa msimu uliopita.
Ndio. Ndio.
Sasa kushindwa kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, hiyo inabaki kuwa ni swala la mchezaji, na pengine ingeweza kuwa faida zaidi kwa wachezaji ambao hawakupata nafasi chini ya Romain Folz kupata nafasi kwa wakati huu, kwa sababu nakumbuka wakati wa Romain Folz alipata nafasi Azizi Andabwile ambaye msimu uliopita hakuwa regular starter, hakuwa mchezaji ambaye anaanza mara kwa mara kwenye kikosi cha Young Africans.
Ndio. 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 Sahihi kabisa. Kabisa, kabisa.
Chini ya Romain Folz ndiye akawa chaguo la kwanza kwa upande wake, akafanya vizuri sana.
Na sana sana.
Yes, lakini kwa baada ya kutoka Romain Folz na kuja Pedro Gonçalves, bado kuna wachezaji wengine ambao wameendelea kupata nafasi ambao walikuwepo kwenye kikosi cha Young Africans kwa msimu wa 24-25 msimu uliopita.
Ndio. Ndio.
Maana yake ni kwamba kwenye mazingira ya 50 kwa 50 kugombania namba kipindi ambacho kocha mpya anapoingia kwenye kikosi, sajili mpya za Young Africans zimeshindwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza.
Ndio.
Kwenye mazingira kama haya ni kwamba sajili za msimu huu Young Africans zimeshindwa kutoa kitu cha ziada kwa upande wao. Kwa hivyo kwenye sajili msimu huu wamefeli Young Africans mpaka sasa tunavyozungumza.
Tukijaribu kuangalia Khalid, unaona mfano katika msimu uliopita Yanga walikuwa wanafunga goli nyingi sana, na ni moja ya kigezo kilichowasaidia wao katika kuelekea kutetea ubingwa wao na kuchukua ubingwa wao, kwa sababu licha ya pointi nyingi walizokuwa nazo, lakini walikuwa na idadi kubwa ya magoli. Sasa hivi Yanga kumekuwa kuna shida ya kufunga goli nyingi, wamekuwa wakishinda goli moja, kufunga sana goli mbili au tatu, lakini wao Yanga tushazoea kufunga goli 5, 6, 7. Unadhani hiki ni moja ya kigezo ambacho kimefanya kuonyesha kwamba sajili zao zimefeli?
Si kigezo cha moja kwa moja, lakini ni miongoni mwa kigezo ambacho kinafanya mpaka sasa kuonesha sajili zimefeli.
Ndio, ndio.
Kwa sababu kwenye eneo la ushambuliaji Young Africans kwenye hili dirisha la usajili la 2025-26 wamemsajili Celestine Ecua ambaye mpaka sasa bado hajaonyesha kiwango bora kwenye eneo la ushambuliaji.
Walichokitegemea. Ndio.
Yes.
Lakini pia Andy Boyeli ameshindwa kuchukua nafasi ya Prince Dube, na Prince Dube ameendelea kuwa chaguo la kwanza licha ya zile sababu za kuwa ni kipenzi cha baadhi ya mashabiki wa Young Africans pamoja na viongozi, lakini bado Andy Boyeli ameshindwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza.
Yes. Ndio. Ndio. Sahihi. Sahihi kabisa.
Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji Edmond John amesajiliwa, lakini pia amesajiliwa vijana Edmond John pamoja na kuna vijana wawili ambao Offen Chikola, yes, kwenye ile eneo la ushambuliaji.
Ndio. Offen Chikola.
Lakini ukitazama hawa wachezaji wote wanne niliowataja hapo, wote wameshindwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans na wamebaki kuwa chaguo la pili, aidha waingie kipindi cha pili au waingie endapo inapoonekana kwamba hakuna mchezaji mwenye nafasi ya kwanza.
Ndio.
Wachezaji asilimia kubwa kina Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Mudathir Yahya, Prince Dube, au ndio ambao wameendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha Young Africans. So kwangu mimi ni Young Africans ambayo imekutana na changamoto nyingi, especially za kubadilisha makocha hasa kwa msimu uliopita, lakini kigezo cha wao kutofunga mabao mengi si kwa sababu pekee ya sajili ambazo walizokuwa wanazihitaji, ni pamoja pia na changamoto za mabadiliko ya makocha kwenye kikosi chao, lakini hiki pia ni miongoni mwa vigezo vyao.
Ndio. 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 Sahihi. Ndio.
Pengine kama mtu kama washambuliaji ambao wamewasajili kwa msimu huu wangeweza kutoa kilicho bora, inawezekana kwenye ile eneo la ushambuliaji wangezalisha mabao mengi sana.
Vipi kuhusu Dumbia?
Dumbia bado hajaonesha kile ambacho kilichokuwa kinatarajiwa kwa kweli, kwa sababu usajili wa Mohamed Dumbia ulikuwa ni kuhakikisha anakuja kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki.
Na watu walikuwa na matarajio mengi na makubwa juu yake.
Kabisa. Aliitwa majina mengi sana makubwa, kamuita kiungo
Sahihi.
mwenye akili unde, nasema hivyo, artificial intelligence, anatumia artificial intelligence kwenye kucheza mpira, lakini bado ameshindwa kufikia ule ubora wa Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Na miongoni pia mwa vitu ambavyo vilisababisha Young Africans isizalishe mabao mengi so far ni pamoja na kuondokewa na mtu kama Stephane Aziz Ki kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu tunavyozungumza sasa hivi Young Africans mchezaji wake bora ni mmoja tu ambaye ni Pacome Zouzoua, ni ndiye mchezaji ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye ile eneo la mbele.
Ndio. Ndio. Profesa huyo.
Yes. Kwa hiyo asilimia kubwa Mohamed Dumbia ameshindwa kufikia matarajio ya Young Africans, ameshindwa kuonesha kiwango bora kwenye eneo la Young Africans, na hiyo inawezekana ni kwa sababu ya msimu wake wa kwanza, hajazoea ligi na mazingira tofauti, kwa sababu kwa kila
Hajazoea ligi labda. Na inasemekana kwamba kucheza kwa muda mrefu kabla ya kuja Young Africans.
yes hakucheza kabisa kabisa. Hizo zinaweza zikawa ni miongoni mwa sababu za kumwelezea kwa nini hajafikia kwenye kiwango bora, lakini mpaka sasa haiondoi ukweli wa kwamba Dumbia hajaonesha kiwango bora,
Walichokitegemea na walichokitarajia.
ni tofauti kabisa.
Na vipi kuhusu Lassine Kouma?
Lassine Kouma ni mshambuliaji ambaye ni kiungo ambaye ametoka kwenye kikosi cha Stade Malien, na matarajio pia kwake yalikuwa ni makubwa, ingawaje hakuimbwa vikubwa, lakini kuna vitu vya kiufundi ambavyo ukimtazama Lassine Kouma inakuonesha ako navyo mguuni, na pengine inawezekana baada ya kukaa kwa muda fulani kwenye kikosi cha Young Africans akavitoa vilivyo bora.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Uwezo wa kupiga pasi, uwezo wa kudribble katikati, kuchezesha timu, hivyo ni miongoni mwa vitu vichache ambavyo amevionyesha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pamoja na kuonesha hivyo vitu vichache, lakini bado wameshindwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza, which means sajili ambazo Young Africans wamezifanya bado zimeshindwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans ambayo ilikuwa msimu uliopita. Amekuwa ni chaguo la pili kulinganisha na ilivyokuwa imetarajiwa.
Lakini vile vile daktari wa soka, kwa maana ukisema kwamba mategemeo na matarajio sio yale ambayo Yanga waliyategemea katika wachezaji 11, na umesema ni mmoja tu ambaye umeona wewe ndo ameweza kudeliver katika yale matarajio na mategemeo ambayo Young African waliyategemea, ambao umemsema Mohamed Hussein Tshabalala.
Yes.
Kwa hiyo unataka kuniambia katika wachezaji 11 ina maana hawa 10 wote waache wabaki na Mohamed Hussein walete wachezaji wengine?
Hapana, haimaanishi hivyo.
Ndio.
Kuna wale ambao nimeainisha kwamba ni ile first season fever, homa ya msimu wa kwanza huwa inamkuta mchezaji yoyote.
Ndio. Ndio.
Hata Stephane Aziz Ki wakati msimu wake wa kwanza anakuja, yes, hakufanya vizuri.
Na kufanya vizuri.
Kwa hiyo lakini Stephane Aziz Ki ameondoka Young Africans akiwa ni mfalme.
Mfalme sawa.
Yes.
Yeah.
Sasa kuna wale wachezaji ambao tunasema ni homa ya msimu wa kwanza, wanahitaji muda.
Wanahitaji muda kidogo.
Mfano wao mimi nikiwaweka ni kama Mohamed Doumbia, nikimweka pia hapo namuona kama Lassine Kouma na Andy Boyeli.
Ndio.
Inawezekana ikawa ni ile homa ya msimu wao wa kwanza. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ni vijana wamesajiliwa kwa msimu huu, ni ngumu kupata nafasi.
Ndio, ndio.
Young Africans imesajili wachezaji wawili vijana kwenye hili dirisha dogo la usajili.
Ndio.
Imemsajili Abdul Nasir Casemiro, Abdul Nasir Mohamed Casemiro ni kiungo mkabaji ametoka visiwani Zanzibar.
Zanzibar, ndio.
Yes, lakini pia ilimsajili Ninju, Nizar Otham Ninju, ambaye huyu Nizar Otham Ninju anaweza kucheza kama beki wa kati na beki wa upande wa kushoto.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.